Ni wimbo ambao tumeupiga hapa na moja kati ya vitu vya kufurahisha sana, mtu aliotengeneza wimbo alikuwa kama amestuka hivi, ni kama vile ameusahau hivi, anaona kwamba hey, kumbe na hii ni yangu. Ndio hivyo bwana. Basi ukweli ni kwamba na hiyo ni ya kwake. Ladies and gentlemen, tunataka kusikiliza Zaid na Zaid ya Sugu, na ni moja kati ya ngoma nyingi ambazo alibahatika kufanya na Master J. Na kukaribisha kwenye The Classic ya leo ambayo tuko na Master J, moja kati ya wale mababa wa muziki Tanzania, na probably ni yule faza faza kabisa wa sio tu Bongo Flava lakini ni muziki kwa ujumla. Atatuambia leo, lakini kuna makadirio ya kuwa ametengeneza albums kama 500 ama zaidi ya 500 ambazo kimsingi zinahusisha albums za Bongo Flava, zinahusisha muziki wa bendi humo ndani, kuna taarabu humo ndani, na kama kuna genre nyingine atatuambia leo, kwa sababu hizo ni baadhi ya genre ambazo amezifanya. So inawezekana ikawa ni mtayarishaji wa muziki ambaye amepiga genre nyingi zaidi pengine kuliko yoyote Tanzania. Kimsingi kwenye The Classic ya leo itakuwa imesheheni vitu vingi. Tulifanya naye The Classic ya kwanza miaka 3 iliyopita. Yes, ni kama juzi hivi, na kama umeipitia kwenye YouTube ipo pale, walau dakika zile chache zilizokuwepo utaona kama tumefanya juzi, lakini tayari ni miaka 3, tulifanya mwaka 2021. So kuna mengi sana ambayo tutaweza kuyagusa. Na kukaribisha, mimi ni Jabir Saleh Kuvi Chaka Kibonge Tozi, nitakuwa hapa na Rashid Mbegani and probably the team is going to be in vile vile. Master J yupo ndani ya mjengo hapa tayari, Rashid Mbegani is in the house as well. Master, tumecheza Zaid na Zaid bana. Najua ulistuka kidogo.
Nilikuwa nishausahau.
Eh?
Nilikuwa nishausahau.
Uliusahau eh?
Nyimbo na mimi nazeeka vibaya. Nilikuwa nishausahau.
Inawezekana ikawa sio wewe peke yako. Siku hiyo kwenye hicho kiti alipokaa Majani hapo, kuna nyimbo kama 2-3 hivi tulipiga, akastuka na kama alivyostuka akasema ah, alafu ndo memories tena huwezi kuamini nyingine ni hit kabisa kubwa, maana tulipiga Msela, unakumbuka Msela ya KR, akastuka Majani akasema hey, bana, ndo akaanza ku memorize
Yeah, of course. Yeah.
Yaani akumbuki Msela.
vitu, ngoma nyingi actually.
Ah, naye amekuwa babu sasa hivi.
Kwa sababu hajaisikia labda kwa muda mrefu
Msela is one of, yani ni kati ya nyimbo ambazo aligonga Majani ambazo mimi nazipenda. Ni yeah.
Msela. Msela.
Ndio maana imekuwa rahisi kwangu mimi kukumbuka.
Of course ye mwenyewe alisema, kwa sababu wakati tunaipiga ile Msela alikuwa ameshataja baadhi ya nyimbo zake bora ambazo alizitengeneza, lakini hiyo tuliipiga mwishoni, akasema na hiyo iweke kati ya nyimbo zangu bora ambazo nimetengeneza.
Yeah. Bonge, bonge, I like that song.
Yeah, kwa sababu ina hisia kama ambavyo alikuwa anasema. So Zaid na Zaid, Sugu. Tukirudi nyuma kabisa, ni kama vile historia ya Sugu haikamiliki kabisa bila Master J. Albums 8 hivi mmepiga pamoja, right? Sugu ana album 10.
Yeah. 10, 11 kwa sababu kuna nyingine alirekodi Marekani. Yeah.
10 ndo tunazihesabu kama official.
Ah, okay.
Official albums. Unaona official?
8 za kwangu hapo. Nyimbo 10 10.
8 za kwako.
Kwa hiyo nyimbo 80 hapo.
Nyimbo 10 10. Nyimbo 80.
Kwa sababu album kipindi hicho ilikuwa lazima iwe na nyimbo 10. Kwa hiyo 80 songs za kwangu hapo.
Kwa Sugu peke yake.
Sugu. Tulikuwa tuko busy sana. Alafu ni mtu ambaye tuliclick.
Yes.
Umeelewa, producer ni muhimu wa click na msanii ili waweze kufanya kazi bora. Yeah, so yeah.
Uliweza walau kuvuta picha ya ukubwa wa Sugu wakati ule na ukubwa ambao yuko nao sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kuvuta kipindi kile ni kimoja tu. Sugu alikuwa ni mtu ambaye muda wote anakuweka roho juu. Nyimbo anazozifanya, maamuzi anayofanya. Unaona? How is it tuna rekodi wimbo studio, umetolewa redioni, una kasheshe, unaenda kuperform Zanzibar, tunaenda Zanzibar for his performance, umeelewa?
Yeah.
Polisi wanatuambia kabisa, sasa sikiliza, huu hapa mikononi mwa polisi, usiperform.
Usiuperform.
Akipanda pale, Jesus Christ,
Anaufahamu.
pingu
So ladies and gentlemen, nitajaribu kucheza huu wimbo kidogo usikie.
hawezi kuwa nao bwana. Enzi hizo tulikuwa analog.
Mimi ninazo zote bro. Hizo album 8 zote ambazo umepiga na Sugu.
Unajua vijana wa Bukube hawezi kujua nyimbo zetu za enzi za 90, kwa sababu hizi ni enzi za 90, tulikuwa kwenye tape.
Wao hawawezi kuwa nazo. Yes.
Yeah.
Wao hawawezi kuwa nazo.
Wewe unao?
Mimi ninazo.
I see. Mimi mwenyewe sina.
Okay, wimbo ambao Master J anauzungumza hapa ambao ulikuwa una kasheshe kweli kweli na Sugu aliambiwa si uperform.
Akauperform na virungu vikalia pia.
Alivyokuwa anashuka alipokelewa na pingu.
Na pingu, yes.
Yeah.
Ni huu hapa unaitwa Mikononi mwa Polisi. Sikiliza, nitaupiga verse moja tu kwa sababu ya kumbukumbu. Nikwambia bwana, ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zina utata kidogo, lakini basi Master J akafanikisha mchongo na Sugu akawa ni miongoni mwa watu ambao walitengeneza historia. Kusema kweli kabisa Master, niseme tu kwamba hongera sana kwa sababu kwa namna ambavyo wewe na Sugu mmeweza kutengeneza hii legacy, imeweza kufungua milango mingi sana.
Nashukuru sana.
Kitu kimoja ambacho mimi huwa namfananisha sana Sugu na Ice Cube.
Yeah.
Yes?
Yeah.
Yani ukisoma historia ya Ice Cube na ukisoma ya Sugu ni kama watu ambao ni kama walikuwa wanaigana, kumbe ni historia tu za maisha ambazo, yes, ukiangalia hilo sakata la polisi na kule NWA na F the Police vile vile, siku ile nilimkumbusha Sugu akacheka sana, akasema kwamba da, kweli bwana, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinashabihiana.
Zimekutana.
Lakini pili, Ice Cube mimi huwa nampenda Ice Cube kwa maana ya kwamba huwa namchukulia kama ni moja kati ya watu ambao walileta mapinduzi ya watu kujitambua kwenye game, kwenye swala la kipato, kwa sababu ya, yes, ndo Sugu, kwa sababu Sugu pia alikuwa mtata kwenye masuala ya hela.
Yeah. Yeah. Huyo ndo Sugu sasa. Halizungumziwi sawa hilo sana.
Yeah. Yeah.
Naomba nimpe hiyo heshima.
Yeah.
At that time game msanii alikuwa mkubwa alikuwa analipwa 50,000. Kuna siku aliitwa na promoter akasema anataka laki. Tulikuwa tunaona he's crazy. Yani nani atakupa hiyo hela? Umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Kipindi kile tulikuwa tunaangalia nani atakupa hiyo hela. Unaona eh? It's double.
Yeah, man.
Guess what? Alipata.
Alipewa.
Alipewa, akaja kupewa 500,000, akaja milioni and so on and so forth mpaka akanunua, ilikuwa ni Honda. Unajua alinunua ile sports car Honda.
Honda gari yake. Yeah.
Yeah, so
Ambayo
kati ya watu ambao always wana push boundaries za biashara alikuwa ni yeye kipindi kile.
yeah. Yeah.
So alikuwa hapendi kuishi kwenye comfort zone. Yani muda wote tulikuwa tuko comfortable.
Yeah.
Leo, pale unaona kabisa kwamba hapa tumepiga hatua basi tutarelax, analeta kitu kingine.
Yeah.
Yeah, so naomba nimpongeze kwa hilo.
Of course. Shout out to Sugu, man.
Yeah. Naomba nimpongeze kwa hilo.
Heshima kwake na anaendeleza mapambano. Sasa hivi tumeona Bongo Flava Honors hiyo inaendelea kuwaheshimisha wasanii na inawapa heshima kubwa, inawapa plaque, lakini pia inawapa hiyo platform ya kuperform pale na kuwafikia mashabiki zao wa zamani. Obviously kuna chambi chambi zinapatikana pale, lakini ile kitendo cha kuweza kuwafikia wale watu wa zamani.
Heshima ni kitu cha msingi sana.
Juzi kwenye show ya Daz Nundaz watu walikuwa wanalia pale.
True say.
Sio jambo la kawaida.
Kamanda ilipigwa pale au barua.
Watu, yeah, naona watu unajua wakati zinapigwa zile watu walikuwa hawajajipata. Sasa hivi ndo wamekuwa watu wana makampuni, wana nini. Kwa hiyo mtu aki memorize vile vitu.
Anakumbuka mbali sana.
Yeah. So Master, ukaribu huu na Sugu mpaka mkatengeneza album 8, manake ile bond haikuwa ya kawaida. Mlikutana wapi hasa na Sugu mpaka mkaweza kutengeneza hii chemistry ya hali ya juu sana?
I think nilimtafuta kwa sababu at that time albamu yake ya kwanza ni mimi, kama sijakosea, alitengeneza Don Bosco.
Ah, ulimtafuta mwenyewe, okay?
Kwa hiyo mimi nimemfahamu Sugu kupitia ile album ya kwanza kabisa ambayo hakutengeneza kwangu, alitengeneza kwa studio za Don Bosco, nadhani na Malon Linje, ambaye Malon Linje baadaye mimi nikaja nikamwajiri kwa ajili ya kazi
Na Malon Linje. Ukawa
Ukamwiba.
za nikamwiba.
yeah.
Mabolingo
Yule ilibidi nimwamini nimwibe, bonge ya sound engineer kwenye recordings za group.
Yeah, kabisa.
Za grupu mabolingo na nini.
Ndio maana baadaye sasa MJ Records ikaja kujulikana kwa ajili ya bendi, taarabu,
Yeah.
mchiriku na kadhalika. But anyway, nilimfahamu from that album.
Ile ni mimi ile.
Ni mimi nikamtafuta. Naomba niseme kweli, nikamtafuta. At that time sijui alikuwa yani haya maisha rafiki yangu. Alikuwa ni mfungua geti wa BP Kurasini.
Eh bwana.
Yeah, nakumbuka hiyo story, alikuwa anafanya kazi pale yani.
Yeah, alikuwa anafanya kazi pale. Wale usiseme mlinzi, sema mfungua geti.
Mfungua geti.
But he went on to be a politician. He went on to be, yani Mungu, afu watu wanasema eti Mungu hayupo. Come on man. Hard work and prayer, everything comes true.
Tunaweza tukaona ukuu wake kupitia watu kama Sugu hao.
Yeah.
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 So kuna ile walikuwa ukiachana na hiyo ile he was too proud. Eh?
Sawa.
Too proud, eh?
Sawa.
Yeah, achana na kuwa jina, lakini he was really too proud.
Sawa.
Hata huyo mbuzi wenu sasa hivi is too proud.
Kwa hiyo tusishangae, si ndio?
Unamaanisha Young Lunya, right?
Wewe umesema wewe.
Young Lunya si ndo anajiita mbuzi.
Watu
Mbuzi ya.
Yeah, of course he is too proud.
wote ambao wana mafanikio, success inaanza kwako wewe.
Yeah, of course.
Yes.
Success inaanza kwako wewe, sio kwa watu wengine. The minute you believe in yourself, Mungu hayo mengine Mungu anayakava.
Yeah. Of course, ambacho anakifanya Lunya ni kitu ambacho kipo kwenye rap kwa miaka mingi, kujimwambafai, kujitanua na nini.
Yeah. Yeah. Sasa kuna mzungu, mimi nakumbuka hiyo Too Proud jina lilipata wapi? Tumeshaliongelea nadhani kwenye so nisiongelee,
Tushaliongelea, yeah. Yeah, no, asa mimi nilikuwa nataka he was too proud, okay, mtu wa
lakini it's because ile too proud ni kwamba alikuwa anajiamini kupita kiasi.
kiasi. Yeah. So
Lakini nitakwambia watu wengi ambao wamekuja kuwa wana mafanikio walikuwa ambao wako hivyo. Dully,
Dulia.
Mr.
Fid Q, Mwana FA.
Misifa.
Yani the list goes on and on. Kwa sababu if you don't have that, usipokuwa na hiyo, sahau kwenye maisha.
Watu wanakuchukulia poa vile vile, sio?
Bwana, kwa nataka kusema Mheshimiwa Naibu Waziri kidogo alikuwa naye anajimambafai sana.
No, sio kidogo. Wewe ni juzi kati hapa alikuwa anaongelea kuhusu mashairi.
Anajiita Shaban Robert wa kizazi hiki.
Yes. Believe, yani law of attraction inaanza na wewe hapo.
Yeah.
If you don't believe in yourself, forget it, bro.
Yeah. Sasa okay. Tukiachana na hiyo, okay, nilikuwa nasema kwamba okay, kina Lunya anachokifanya nafikiri kipo tu kwenye rap, watu wanajimwambafai sana.
Yeah.
Huko mtoni kuna watu wanajifu sana. Hii ya naibu waziri hapo umenikumbusha sakata lenu la ngoma ya hii leo. It was you ambayo ulimfanya akarap kwa hasira ile Mwana FA, alafu mwisho akakwambia clap clap, na nasikia ile clap ilitoka ya moyoni kabisa, alikwambia haya, so manake ulimwambia kwamba alichokifanya AY humu wewe hamna kitu utaweza kufanya.
Yeah.
So akaona kwamba Mwana FA akaona umemdharau. Akasema ngoja nikuonyeshe, ndo akapiga ile verse ambayo alikuwa ameivumbika siku nyingi ikawa tayari imeshawiva.
Kahifadhi.
Mwana FA alikuwa ni msanii wa, alikuwa anafanya kazi sana na Boni.
Na Boni. Yes.
Akawa ametoa a couple of tracks and then he yani zikahit sana. Lakini mimi binafsi nilikuwa bado sijamkubali, especially compared to AY. Unaelewa? Kwa hiyo siku hiyo amekuja pale nikaletewa, I was like, whatever man.
Bado ulikuwa unamtilia doubt Mwana FA.
Bado namtilia doubt, but after that alininyoosha.
Ile verse.
Rula haijanyoka.
Wewe ulikuwa of course kama haumkubali.
Kabla hapo kuna hit songs alikuwa nazo amefanya na Boni, lakini mistari kwangu mimi haikuwa mikali kama ile ambayo alikuja kufanya siku ile. Siku ile alinyosha kwenye ileo. Mimi namheshimu, sijawahi kumwambia by the way mpaka leo. Namheshimu.
Ndo namwambia leo vile.
Namheshimu after that kwa sababu alininyosha. Kuna watu ambao AY alishawaleta studio, sijawahi kuwakubali afu akaja kuninyosha. Wako wawili, ni Mwana FA na TID.
Ah.
TID si alikuwa MC. Tulikuwa tuna matamasha yetu, yule ndo alikuwa MC kwenye ile katikati pale alikuwa anaimba imba R&B nini na nini, lakini alivyoletwa kuimba kwenye project ya East Coast, mimi sikumkubali TID.
Yeah.
Na hiyo inaongelewa mpaka kesho. Lakini mtu ambaye akaja akamchukua akampa opportunity ya wimbo wake mwenyewe ni P-Funk Majani. P-Funk aliona kitu, ya kuna kitu P-Funk alikiona.
So ulimkubali TID baada ya kufanya Zeze ama? Maana mpaka umezungumzia mpaka amefika kwa majani.
Kwa sababu nilikuja kumrekodi kwa sababu yuko featured kwenye kazi za East Coast.
Of course, yeah.
Lakini mimi sijawahi kurekodi naye kazi yake kama yeye mpaka baadaye.
Alright, hapo tutarudi. Ndio hiyo ambayo imepita hapo, na ilikuwa ni moja kati ya verse bora kabisa, na Master J anakiri kuwa baada ya hapo aliweka heshima kwa Mwana FA kama ambavyo FA alisema kwamba alikuwa amekwenda kumuonyesha, basi ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Yeah.
By the way, shout out kwa FA, na tulibakiza upande wa TID, na Master alikuwa anasema hakuwa amemkubali TID katika zile kazi ambazo waliweza kufanya na East Coast team.
Alikuwa anaimba flati. Yaani issue yake kubwa ni kwamba unajua alikuwa sio, hajawahi, haelewi muziki.
Oh. Oh.
Tone anayo ya kuimba. Lakini nilikuwa naona kabisa kwamba techniques bado anahitaji tu training.
Techniques zile.
Ukishapata training, Basi lakini nani, unajua at that time P-Funk tayari alikuwa na kompyuta. Mimi nilikuwa sina kompyuta. Kwa hiyo P-Funk alikuwa na uwezo na akiingiza sauti alikuwa anaweza
Okay.
Save.
kuzichezea. Mambo ya autotune alikuwa ameshaanza kipindi hicho.
Au
Kwa hiyo siku nasikia Zeze, nikamuuliza P-Funk, "Dude, what did you do? Mbona vocals ziko sawa?" Akaniambia kabisa nilizirekebisha. Kwa sababu yeye at that time alikuwa bado as a musician alikuwa bado sana sikio lake. Lakini of course siku hizi anaimba na mpaka na bendi, anajua sasa hivi. Sasa hivi ameshakuwa obviously OG.
So which song ambayo ilikufanya ukaanza kumwamini TID?
Nilipenda lakini yani Zeze nilivyoisikia for the first time I was like, "Jesus." TID, the way namjua anavyojua kuongea hapa, I will never hear the end of it. Yani sitasikia mwisho wake. Lakini ni kwa sababu P-Funk alimrekebisha vizuri. Najua hakuimba vile kwenye studio, hata siku mkimwita P-Funk ataambia, but I then
Kwa hiyo unaamini kwamba kwenye Zeze TID ilikuwa ufundi wa P-Funk zaidi?
lakini sasa nazungumzia kwenye notation, kurekebisha notation. Lakini kumbuka melodies ni TID, lyrics ni TID.
Yeah, kila kitu kilikuwa
Hicho ni kipaji, naomba nimpe heshima yake. I'm talking about kiufundi.
Kiufundi, yeah.
Yeah, so kizee
Kisanaa.
Kiufundi ilikuwa bado isipokuwa
ambaye baadaye alikuja kujifunza mpaka sasa hivi amekuwa legend, umenielewa?
All right.
Lakini hajaandikiwa mashairi, the melodies are his, melodies za kwake. Kwa hiyo hicho ni kipaji ambacho alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu.
All right.
Yeah.
Shout out to Vuvu, mzee Vuvu Jenga, ndugu yangu kabisa UTRD.
Yeah.
Avunjo Venga.
Na mwana FA naomba ikufikie hiyo bana.
Ngoja. Ngoja hapa.
Respect sana kwa kuanzia siku hiyo. I kept my mouth shut.
Ngoja TID aje. TID na anabidi aje for part 2 kama wewe. So akija TID hapo utamsikia hivi master alikuwa anasemaje? Hivi anasemaje huyu?
Lakini hapo kwa muda mrefu tulikuwa kama vile tumevimbiana hivi.
Yeah. Kweli baada ya kuwa ulikuwa unakubali
Of course, and then he was a star. Unajua alienda sasa hit after hit after hit after hit.
Yeah. Na wewe ndo ulimkataa.
And alafu Master Sudi nikataa wewe Sudi ni Harmonize.
So, okay, labda sasa nauliza kitu kimoja kizuri hapo. Hakuja tena studio kwako kipindi kile baada ya kuzungumza na
Alikuja by that time alikuwa na bendi yake Top Band.
Top Band, of course.
Ndo nikatengeneza mimi sasa, mimi kama mimi nikagonga nikamtengenezea wimbo ndo ile nilikataa, nilikataa.
Kwa pale ilikuwa ni kama kila mtu anataka amprove mwenzie kwamba wewe sikiliza.
Hapana, by that time tulishakuwa watu wazima. Tulifanya kazi tu, tulifanya kazi fresh, alikuja studio. After that time Top Band, Q Chilla alikuwepo Top Band vile vile.
Yeah.
So, yeah.
All right, so Master, nataka uniambie mchango wa Bony Luv kwenye safari yako because Bony alikuwepo kabla yenu, sio wewe na Majani.
Yes. Yes, alafu haiongelee sana.
Hayo angalau yeah, Bony alikuwepo pale kabla yenu, na nimesikia kuwa wote wawili ni kama hakuwakunjia, yani kama aliwakunjulia hivi kwamba kwenye masuala ya kikazi na nini, yeye alikuwa kama ni bro, lakini nyinyi ndo mlikuwa mnakuja tayari na tayari mshaonyesha kabisa kwamba ni tishio, yani ni threat kwake, lakini nasikia kama hakukunja yani, na ushirikiano mlikuwa mkiupata.
Yeah. Boni, unajua okay, tuanze na Boni. Boni alianza kama DJ.
Yeah. DJ.
DJ, alafu alikuwa DJ number 1. Yaani hamna hawa ma DJ wote mnaojua sasa hivi. Boni was huge. Yaani ukisikia kwamba Boni yuko sehemu fulani, iwe Dar es Salaam, Arusha au sijui mkoa gani. Alianza kama DJ, alafu baadaye ndo yakaja mambo ya masuala ya production. So alivyoanza kufanya production, alafu zikawa hit songs. Yaani sisi tulikuwa tunamwangalia, yani ilikuwa ni Mungu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu ni Bony Luv yani.
Bwana, hiyo nimekubali.
Alikuwa mkubwa kiasi hicho.
Okay.
He was untouchable, bro. Nikikwambia he was a super mega star. Nakumbuka kuna siku mimi na P-Funk tukasema hebu twende pale Sinza pale. Studio ilikuwa Sinza, ilikuwa inaitwa Mawingu Studio.
Yeah.
Twende Sinza pale. Tumeenda pale, mlango ulivyofunguliwa hivi ukabaki kidogo wazi. Yani like,
Boni, yeah.
Boni, Boni, Boni. Basi Boni akawa anafanya kazi, ilikuwa kazi za, ilikuwa kikundi gani? Wale wakicheza mbali na Kasheshe.
Mawingu, kulikuwa okay.
Na cheza maneno kacheshe.
Wale nani GWM.
LW GWM.
Yeah.
Guest house matatizo.
Basi alikuwa anafanya kazi hivi, alikuwa anafanya kazi. Alipogeuka hivi, mlango ulikuwa wazi akatuona, tulifukuzwa kama mbwa. Tokeni hapa ndio, tokeni. Stupid, tokeni.
Mlikuwa bado mashalii sana.
Yani tulikuwa underground kupitiliza bro.
Like
Boni kipindi hicho tayari anacheza mbali na kasheshe cheza, yani wakifanya show drive, ilikuwa inaitwa drive pale.
kasheshe mbali na.
Sasa hivi ndo kuna hizo sijui ofisi za balozi wa Marekani pale, kulikuwa kuna drive-in sehemu ya kucheki movie, afu stage ilikuwa semi trailer ile ya nyuma ile ambayo haijawekwa container ndio ilikuwa stage bro, watu walikuwa wanajaa.
Eh bana, okay.
Mimi nazungumzia enzi hizo. Kwa hiyo Boni was a star. Na wakumbuka hawa nani, niacheni tu. So Boni watu waongelei sana. Oh, watu wakiongelea Bongo Flava, oh sijui P-Funk Majani, oh sijui Master J, alafu wanapendaga kumweka Mika. Jamani, huyo mzungu alikuja, huyo ni mtoto alikuja baadaye.
Baadaye ni kweli ya.
People are so, yani unajua Gen Z au sijui mnaitwa watoto wa Bukube. Acheni kumtaja Boni, P-Funk na Master J afu mnamweka sijui Mika
Mika Mwamba.
Mika Mwamba.
kwenye bracket moja. Sio heshima. Yani sio heshima kabisa, sio heshima kabisa.
Yeah.
Huyo alikuwa, huyo Dania ni mtoto, yani producer wa Bukube. Nani huyu?
Mika Mwamba.
Mika. Sisi tumeanza 89, 90. Unajua ni watu huko nyuma nyuma kabisa.
Nyuma kabisa. Yeah.
He's a legend kwa Tanzania.
Of course mchango wake ni mkubwa.
Kati ya watu ambao ni legends of course ni Mika, ni baada ya mimi na P-Funk ni Mika Mwamba.
Mwamba, yeah.
Roy alikuja baadaye. Yani afadhali hata umtaje Enrico.
Enrico, yeah, of course Enrico alikuwa zamani.
Afadhali naomba mkisema mnaanza na Boni, P-Funk, Master J, Enrico.
Enrico.
Alafu mtaje mzungu.
Mzungu, yeah.
Mika Mwamba.
Alafu ndo hao wengine sasa ni watoto wa nini?
Mika Mwamba.
Sijui unaanza sijui wako wengi.
Ndio maana Masa hapa nimekuuliza kuhusiana na Boni Love kwa sababu ninaona kama watu pia huwa hawamtaji sana. And bahati nzuri ama mbaya, tulipoanzisha hii The Classic, yeye alikuwa ni mgeni wetu wa pili.
Ah, really?
Yes, na kwa sababu bado tulikuwa hatujakuwa stable, kwa hiyo hatukuiweza kuidocument vizuri ile interview.
Ah, basi mimi naomba niongelee over and over again.
Yeah. Yeah.
Boni, the godfather of our music industry ni Boni.
Boni Love.
Ah, yani hicho ukianza
Hapo. Yeah.
Huyo ndo namba moja.
sasa, baada ya hapo ndo utaanza utamweka P-Funk. Lakini kuna Marlon.
Marlon Linje, of course.
Unajua kumbuka kwamba hizo enzi za 90 Marlon Linje alikuwepo, ndo alirekodi mpaka album ya kwanza hiyo ya Sugu.
Yeah, of course.
Ni mimi.
Ni mimi, yeah. Of course.
Kwa hiyo kuna Boni Love, kuna Marlon Linje, P-Funk, mimi ndo nikaja baadaye, alafu ndo naweza Enrico alikuwepo, alafu baadaye sasa 2000 game ilivyoanza kuchangamka ndo wakaanza kuja, kwa sababu wimbo wa kwanza wa Mika umetoka 2000 kama sijakosea, Waduli.
Nilishaongea na Marlon Linje kwamba atakuja hapa, kwa hiyo nafikiri tutamtafutia timing zake.
Juliet.
Mara ya mwisho tuliongea kuna kitu akawa kuweza kufika.
Ah, okay.
Yeah, lakini tutajaribu kumwalika.
Mtafute kwa sababu huyo ana madini ya kutosha.
Of course, yeah, sure. So, bana, mmesikia jamani, Godfather wa Bongo Flava ni Boni Love, au sio bana?
Ni Boni.
Keep that in mind.
Ni Boni.
Na of course
Na afu hao watoto wengine waache kuwataja.
Mika. Master J anasema msimweke Mika kwenye hao magodfather.
Group moja na kina Boni, sijui eti P Funk.
Yeah. P-Funk, yeah. Kwamba yeye sasa tunasema Mika Mwamba anakuwa ni kizazi cha pili. Of course, kizazi cha pili.
Kizazi, I like that. Ni kizazi cha pili.
Yeah, kizazi cha pili. Of course, kwa sababu kuna kile cha kwanza kabisa kile ambacho ndo cha kwenu, alafu kinakuja cha pili, cha tatu, cha nne. Nafikiri sasa hivi tuna kizazi kinaweza kawa cha sita hivi.
Kwa sawa, kwa wewe mwenyewe sawa, ukila tuzungumzie na nini ya ngoma au sio, ambazo Boni alizitengeneza baada ya kuzisikia tatu ambazo akasema kwamba this is it.
Mungu anajua.
Baada ya kusikia kwa mara ya kwanza ngoma ambazo alifanya Boni.
Ah, unajua, okay, kuna vitu vingi alifanya Boni. Boni alikuwa wa kwanza kufanya wimbo wa hip hop uwe hit song Tanzania nzima.
Oh yeah.
Unaona kama Cheza Mbali na Kasheshe. Alafu yeye ndo alikuwa wa kwanza. Sasa twende kwenye uimbaji. Unakumbuka Oya Msela, Oya.
Oh yeah, mawingu hao.
Yaani huyo ana hits ambazo nikiongea sasa hivi watoto wa Bukube hata wazazi wao walikuwa bado ni mbegu.
I got you kabisa.
Lakini this guy had hip hop, yeye ndo kafanya iwe mainstream.
All right.
R&B, huyo dada aloimba sijui Oya Msela sijui alikuwa ni nimesahau jina lake, lakini that's the first time tulikuja kuona kwamba ala, kumbe unaweza ukamweka a female vocalist akakaa kwenye Chorus.
Yeah, alitutajia nani Yeah.
Afu dude lika hit. Mimi ndo nikatoa wimbo wangu wa kwanza, sema ulikuwa tu wa Kiingereza, Are You Down na Diplomats.
Hapo hapo. Hapo hapo ndo alikuwa anapataka hapo.
Kaja.
Are You Down hii hapa.
Are You Down?
Hii hapa.
I say mimi mwenyewe sina.
Mtu wa zamani huyu.
Ah, nimekushinda leo. Tunapiga ngoma ambazo producer mwenyewe hana.
Yaani
Master nimemshangaza na hii Are You Down.
ndo nataka ujue kitu kimoja, nikianzisha vita ya mrabaha,
Tuna shughuli hapa.
Na mimi nimo.
shughuli ipo.
Na mimi nimo.
Yani kwamba hizi, wewe fikiria hizi zote sijaanza kuzifuatilia, sina kwenye library yangu ya.
Yeah. So ni kweli kuwa Are You Down ndio wimbo wako wa kwanza kuproduce huu.
Yeah.
Lakini mbona ulikuwa unaonekana umeiva sana? Because nafikiri katika nyimbo za zamani ambazo zina quality ya hali ya juu, Are You Down ni mojawapo.
Sisi tulikuwa ni sound engineers. Kumbuka huu wimbo nirekodi sijui 94.
Yeah.
Nilikuwa bado niko chuo kikuu Uingereza. Kwa hiyo kipindi kile kabla hujaweza kufanya kazi za muziki ilikuwa lazima usomee, kulikuwa computers. Jamani, naomba tukumbushane.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa lazima usomee sound engineering. Kwa hiyo ukimwangalia P-Funk, Boni, mimi, Enrico, wote tulisomea sound engineering. Well, yeye alisomea Uholanzi au wengine tulisomea Uingereza. Mika kasomea sound engineering. At that time kila kitu kilikuwa ni hardware tunaita, kulikuwa mna software. Ilikuwa lazima usomee. So it was easy for us to do good mixing kwa sababu tulivyokuwa Ulaya tulisomea.
Okay.
That's the only difference. Basi ndio maana vijana wengi wa siku hizi nasema hivi, wengi wana laptop,
Yeah.
Yaani shughuli inaishia nyumbani, chumbani. Laptop kidogo kidogo hivi.
wanafanya mambo yao, tuseme kukopi, wanafanya mambo yao alafu baadaye ndo wanaitwa beat makers.
Tuna sample sana.
Lakini sio sound engineers. Sisi tulikuwa ni sound engineers. Wewe fikiria huu wimbo nimerekodi kwenye 4 track ya tepu 4 track, yani una track hizi nne. Track ya kwanza, ya pili unaweka mziki ambao mziki ulitengeneza kwenye keyboard. Hizi track mbili ndo nimerekodi hizo vocal zote. Alafu nikafanya mix, ndio hii mix unaisikia hapa.
Noma sana.
Lakini vijana sasa hivi wana track zaidi hata 10,000.
So unaweza ukamwelezea vipi mtu ambaye hizo track, kumbuka hapo no computer, si ndio?
Kulikuwa mna kompyuta, yani ilikuwa ni unaona tape, kuna mashine ilikuwa inaitwa 4 track.
Yeah. So hizo track ulikuwa unazipanga vipi? Ndio.
Unaiweka hiyo, kwa hiyo nikishagonga beat kwenye keyboard, unaibalance kabisa, alafu unaihamisha kwenye track ya kwanza ili iwe stereo.
Kwenye keyboard, yeah.
Alafu sasa track hizi mbili ndo yani vocal tulikuwa tunazirekodi live.
Yeah.
Kwa hiyo hizi track mbili unahakikisha umeweka mic 4. Kwa hiyo pale yuko Saigon, hapa yuko Trip Dog, hapa yuko sijui Dola Soul, hapa yuko nani na mwimbaji mdogo wangu. Mic ziko 5, afu unazibalance kabisa. Ni kama Radio Tanzania walivyokuwa na rekodi. Kwa hiyo hizi track mbili ndo vocal zote zinaweka pale.
Zinaingia pale. Congratulations. Haikuwa rahisi.
Kwa hiyo ilikuwa una rekodi live mwanzo mpaka mwisho. Akikosea mtu kwenye chorus ya pili au verse ya pili, tunaanza tena mwanzo. Lakini siku hizi kijana anakuja studio na swaga, anakuja na gari ya milioni 300, anarekodi. Unanielewa nikisema kwamba buzz, eh?
Siku mtu
Anafanya
kesho tena jamaa narudi.
mwanangu, we, nitakuja kesho nimalizie hizo baa nyingine.
Au tena siku hizi imekuwa rahisi, wasanii wanarekodi kwenye magari, apartment nini, wana
Wana luxury sana. Yeah.
Yeah.
enjoy.
Hiyo tutakuja kuizungumza.
Unanicheka mimi au?
Tutakuja kuizungumza hapo mbele because watu wanasema master anawasagia kunguni sana vijana wa sasa, lakini tutakuja kuizungumza. Ubunifu na quality ya hali ya juu kwa Diplomats hapa ndio inatuthibitishia sasa ule umwamba wako sasa. Yaani wewe ni classicist kweli. Au na Kipara ameingia ndani ya studio hapa kidogo.
Mambo sio shwari kidogo au?
Na waogopa hawa.
Kipara na nephew.
Hey, na nephew.
Nephew wameingia hapa. Kipara, unasemaje bwana hiyo quality na nini?
Kwanza Rashid anavyoongea, Master alivyosema mtu anaingia na gari la milioni 300. Rashid anaongea kwa wivu sana.
Siku hizi mbona kawaida.
So Master, hapo kwenye hii four tracks ulikuwa unaweza vipi?
Yeah.
Unajua nini, kwa nilivyosikia zamani, msanii akiweka mashairi akakosea, you have to start over.
Yeah.
Delete ya.
Sasa wewe unafanya mziki wa kundi, unajua at least mziki wa mtu mmoja akikosea ni mmoja, lakini kama mic ziko tatu, nne, tano, mmoja akikosea inabidi watu watano warudie kwa sababu ya mtu mmoja.
Tano. Tunaanza upya.
Ulikuwa unawezaje kucontrol it?
Yeah. Ilikuwa ni kwamba anakosea tu, ni makosa ya kawaida.
Okay.
But at that time ilikuwa lazima uwe na kipaji.
Yeah.
Uelewa? Ndo hiyo ndo tofauti ya wasanii wa sasa hivi, sio tu hapa Tanzania, hata Ulaya. Hawa sijui Lil Durk, sijui Lil Baby nani, sijui nani.
Lil Uzi.
Hawa wote vocal zao ukizisikiliza kabla ya software, nyie mnaweza mkakimbia.
Wasanii wa
At that time kama wewe ni mwimbaji ilikuwa lazima wewe unajua, unasikia hii sauti anavyoimba "Are you down", nilikuwa sina auto tune.
kimbia.
Ilikuwa lazima aimbe hivyo hivyo hivyo, lazima Lady Jaydee. Ndio maana mimi nilianza na Lady Jaydee, she had to sing kwa sababu kulikuwa hamna software ya kukurekebisha. Mr Paul, if you're a rapper, unajua marapa wa siku hizi hata akirap off beat anarekebishwa kwenye software, unaweza ukamsogeza kidogo ili aonekane kama yuko sawa.
Anarekebisha, yeah. Yuko.
At that time kulikuwa hamna software, hamna computer, hamna software za we dealt with talent. Hiyo ndo tofauti tu. Tukimwongelea mtu kama, mi nashangaa mtu kama Fid Q yuko mpaka leo. Yeah, Fid Q nimetoka. Mi mpaka nimestaafu Fid bado yupo.
Unamaanisha nini?
It's been a long time. Yani ni talent ya muda mrefu.
Ya muda mrefu ya so.
Joe Makini, yani Joh Makini nimeanza naye tangia studio yangu ya Masaki.
Kwa hiyo
Mpaka leo yuko relevant because tulikuwa tuna deal na vipaji.
Ah.
Ndio hivi vitu Lady Jaydee, okay, Sugu, hawa ni watu wote ambao tulitoka kuanzia kipindi hicho.
yeah.
Lakini ilikuwa kama una kipaji hatuwezi kufanya kazi na wewe kwa sababu there was no means ya kukurekebisha au kukuweka sawa.
Yeah.
Kazi haifanyiki.
Umeona? Ndio maana leo hii mimi nampenda, lakini leo namtupa chini ya basi.
Nani?
Kuna msanii ni msanii lakini namfollow, ni mtu ambaye mimi nampenda mpaka sha anajua nampenda, lakini leo hii Gigy Money ni msanii, Hamisa Mobetto ni msanii. You guys are not,
Ila pia hapa.
Hapo una maana gani master?
because ni watu wa kurekebishwa kwenye studio, lakini live, umeelewa? Mimi naomba niongee ukweli. If it was back in the days wasingeweza kuingia studio, wasingeweza, lakini kwa sasa hivi wanaweza kuingia studio kwa sababu kitu ambacho Mwenyezi Mungu kawapa ni nyota.
Of course.
Wamepewa nyota, lakini as artist ni watu ambao lazima warekebishe studio. If you wanna see, kama unataka kunibishia mimi, nenda kawasikilize wakiimba live, ndio utaona kile kitu ambacho mimi naongea.
Live. Kuiweka lugha nyepesi ni kwamba hawa sio waimbaji, ni waburudishaji tu, au sio?
Si wasanii.
Wajanja wajanja.
Waburudishaji ambayo siku hizi
Hiyo tumia lugha kali.
Rashidi, wewe unamwekea master maneno.
Rashid usende mbali sana. Siku hizi ngoja.
Nachosema kuna waburudishaji sasa hivi
Mbona kama vile amefuata mimi peke yangu bwana.
Waburudishaji, yeah.
wanabebwa na software.
Wanaburudisha.
Ah, sasa sababu unajua nikwambie kitu Master.
Yeah.
Kwa sababu ya nini? Nyota. Lakini nyota naomba tusidharau. Kuna watu ambao wanaimba sana, wanarap sana, lakini hawatoki.
Yeah.
Ah, unajua nini Master?
Tuongelee na hilo.
Sawa, muziki pia ni sehemu ya kuburudisha. Tu kwa ajili ya kuburudisha sisi kama mashabiki. Wewe unasemaje lakini?
Ndio maana sisi tumeheshimu, tumesema hawa ni waburudishaji. Mimi nimekwambia mimi hawa ni waburudishaji.
Waburudishaji. Waburudishaji, unajua kuna waburudishaji, alafu kuna yani the two different thing, musicians ni watu wawili, lakini tusiwadharau kwa sababu kwa teknolojia sasa hivi mambo yanaenda na hela zinatengenezwa.
Yanaenda.
As long as avunji sheria.
Yeah.
Okay. Turudi kwa Diplomats hapa. Couple of weeks ago tulikuwa na Saigon na aliweza kuzungumza mengi sana. Alikutaja jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya na nini. Ukiachana na Sugu, Diplomats wana nafasi kiasi gani kwenye safari yako? You know, because tunaweza kusema hakuna Sugu bila Master J kwa kuweza kufanya album hizo karibu 8 zote kwa pamoja, but pia Diplomats wao na wewe nafasi yenu, hao ndio wa kwanza kuproduce wimbo wako huu wa kwanza, na wana nafasi yao katika historia hii. Sijui wewe una watazamaje mlivyokutana na namna mlivyoweza kufanya haya mambo.
Wana nafasi kubwa kuliko hata Sugu kwa sababu hao ndo nilianza nao, yeah.
Diplomats, eh? Okay.
Yeah. Naomba niseme ukweli.
Okay.
Hao ndo nilianza nao, Sugu alikuja baadaye. Kati ya wasanii au kikundi ambacho they saw kwamba bana, we feel you, tunaomba tufanye kazi. Tukafanya kazi nyingi tu.
Ni Diplomats. Kwa hiyo Sugu alikuja baadaye, lakini the artist au kikundi ambacho tulifanya kazi nyingi mwanzoni mpaka nikapata kazi yangu ya kwanza ikapigwa redioni ni Diplomats. So Diplomats, we go na Saigon, we go way back.
Okay.
Kwa sababu mwanzoni alikuja Saigon, Trip Dog, Mensen, sio.
All right.
Unajua Dola alikuja baadaye.
Dola, yeah. So tarudi baada ya matangazo, master hapo.
Dola alikuja baadaye. Yeah.